Akili bandia ni suluhu ya habari za uzushi? Kwa sasa habari ni miongoni mwa bidhaa zinazotumiwa zaidi duniani kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo mawasiliano binafsi na biashara. Kutokana na umuhimu wake, habari zimekuwa zikipotoshwa na watu wenye nia mbaya ili kujinufaisha kiuchumi, kisiasa, kijamii na kutengeneza taharuki kwenye jamii. Mashirika na taasisi mbalimbali za uthibitishaji habari ikiwemo PesaCheck na Nukta Fact yanaendelea kukabiliana na habari za uongo hasa zinazoenezwa kwenye mitandao ya kijamii ili kuhakikisha watu wanatumia taarifa za kweli zitakazowasaidia kujiletea maendeleo. Licha ya juhudi hizo, bado habari za uzushi zinasambaa kwa kasi duniani na kuibua maswali mengi yasiyo na majibu kuhusu mustakabali wa kizazi kijacho katika kutenganisha ukweli na uongo. Kwa kuwa habari huenea kama kasi ya mwanga duniani kwa sasa, bado kuna fursa ya kutumia teknolojia ya akili bandia kupunguza madhara yake. Akili bandia inaweza kuwa chombo chenye nguvu cha kuleta mabadiliko chanya ikiwa itaambatanishwa na juhudi kubwa za watu kujielimisha na kutafuta ukweli wa kitu tunachokisoma au kukisikia mtandaoni. Haishangazi kuona Twitter imepiga marufuku matangazo ya kisiasa kwenye jukwaa lake au Facebook kuweka sera na sheria kali zinazodhibiti usambazaji wa habari za uongo zikiwemo za Uviko 19. Hakika mabadiliko yanaendelea, lakini hakuna maendeleo isipokuwa kutumia teknolojia kwa manufaa ya kuunga mkono kwa nia njema kwa upande wetu. Akili bandia inaweza kuchukua jukumu muhimu katika kupambana na habari potofu na habari za uongo. Teknolojia hiyo kama vile usindikaji wa lugha asilia NLP, kujifunza kwa mashine na maono ya kompyuta zinaweza kusaidia kutambua na kuripoti maudhui yasiyo ya kweli au yanayopotosha, na pia kufuatilia kuenea kwake kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii na vituo vingine vya mtandaoni. Njia moja ambayo akili bandia inaweza kupambana na habari potofu ni kutumia algorithm za uchanganuzi na maudhui ambayo huchanganua lugha na mifumo ya maelezo ili kubaini iwapo kuna uwezekano wa kuwa ni kweli au si kweli. Algorithm hizi zinaweza kutambua kutofautisha kwa lugha inayotumiwa, kutambua vyanzo vya habari ambavyo vina historia ya kueneza taarifa za uongo na kuangalia vichwa vya habari vinavyoweza kupotosha. Njia nyingine ambayo akili bandia inaweza kusaidia kupambana na habari potofu ni kwa kufuatilia majukwaa ya mitandao ya kijamii yanayoeneza habari za uongo. Pia kuchanganua mifumo ya kushiriki na kujihusisha na maudhui, algorithm za teknolojia hiyo zinaweza kutambua vikundi ambavyo vina uwezekano wa kuathiriwa na taarifa potofu na pia vinaweza kuripoti akaunti zinazotiliwa shaka au mifumo ya shughuli ambayo inaweza kuonyesha kuenea kwa taarifa za uongo. Hata hivyo, ni muhimu kutambua kwamba akili bandia sio suluhu ya moja kwa moja ya habari potofu. Ufumbuzi wa msingi wa akili bandia unaweza kuwa na mapungufu katika kugundua aina nyingi zaidi za upotoshaji na kuna hatari chanya za uongo na kutegemea zaidi suluhisho za kiotomatic. Kwa hiyo, mbinu ya kina inayojumuisha uingiliaji kati ya binadamu na kufikiri kwa kina ni muhimu ili kupambana na upotoshaji wa mtandaoni kwa ufanisi.